Kuna hii picha hapa ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii ambapo ikimuonyesha comedian mchekeshaji Bambo, ambaye of course kama watu wengi mmekuwa mkimfahamu Bambo ni mchekeshaji since way back huko tuko watoto tunakuwa tunamtazama mpaka sasa hivi, sio unanielewa. So hii picha imemuonyesha Bambo akiwa yuko Konde Village, yes, akiwa yuko na Harmonize. Picha hizi mbili pamoja na hii video ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako ni picha ambazo zimetrend kweli kweli, ambapo watu wanasema ni kama Harmonize ameamua kutembelea upepo wa Bambo baada ya Bambo juzi kati kufanya interview pale EFM na kuzungumza kwamba Diamond ana roho mbaya, Diamond amekuwa akiwabania watu ndio maana amefikia yale mafanikio. Yaani kwamba mafanikio makubwa ya Diamond yanatokana na yeye kuwabania watu wasionekane, aonekane yeye peke yake. Na kikubwa zaidi Bambo amekuwa akizungumza akisema kwamba kulikuwa kuna event ya kiserikali ambapo Bambo pamoja na mchekeshaji mwenzake walikuwa wanatakiwa wapande on stage. Sasa anasema Diamond akawa amezuia kwamba wao wasipande, akapanda yeye. Sasa I don't know hii issue imekuwaje, like Diamond anawezaje akamstopisha mtu like asipande kabisa, afu ni issue ambazo ni corporate, mambo ya kiserikali, yani like anakuwa na hiyo permission kutoka wapi? And then ukiangalia hawa watu wamekuwa wakifanya vitu viwili tofauti. Diamond ni mwanamuziki of course, is the biggest artist. He's the biggest artist, lakini pia Bambo yeye ni comedian, sio unanielewa. Kwa hiyo ukiangalia hizi ni kama sanaa mbili hivi tofauti, sijui unanielewa. So watu wamemrudia Harmonize na kusema kwamba Harmonize ameamua kutembelea kiki, lakini pia ni kama bifu lake yeye pamoja na Diamond Platnumz limeanza upya kabisa, kwa sababu amekuwa akimsupport mtu ambaye sasa hivi tunafahamu Bambo amekuwa akimzungumzia hivyo Diamond, hamzungumzii kwa uzuri. So ni kama vile ameamua kumshika mkono mtu ambaye amekuwa akimzungumzia Diamond, na hii haijajulikana ni project gani ambayo inakuja, pengine it's a video au kuna project gani ambayo itakuja hapa katikati kati ya Harmonize pamoja na Bambo. Lakini hiki kitendo cha Harmonize kumchagua Bambo kufanya naye it's either kazi au kuwa nao na huu karibu, ni kama vile ameamua kumsupport mtu ambaye amekuwa akimwaga ex Diamond Platnumz. Hebu tuambie hapo chini kwenye comments, do you think ni kweli hivyo kama watu wamekuwa wakitafsiri kwamba Diamond Platnumz, I mean Harmonize ni kama vile bado anaendelea kutembelea upepo wa Diamond Platnumz? Na do you think sasa kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Bambo, do you think Diamond anaweza akafanya hiki kitu cha kumstopisha kwamba eti Bambo asipande kwenye event ambaye ni ya corporate ya kiserikali kwa sababu ya kwake yeye? Hebu tuambie hapo sehemu ya comment section. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending. So kusubscribe, kucomment na kulike.